Kifupi kwamba kuna kifua kikuu cha kawaida na kifua kikuu sugu. Hata matibabu yake yanatofautiana, hata namna wagonjwa wanapoanza kupata matibabu na kupona wanatofautiana. Kifua kikuu cha kawaida ni kifua kikuu ambacho kinaweza kutibiwa kwa dawa za daraja la kwanza, tunasema ni daraja la kwanza, ambazo zimekuwepo enzi na enzi tangu mwaka 1952. Na kidonge kimoja ambacho almaarufu watu wanaviita maharage, ni kirefu kidogo, kina mchanganyiko wa vidonge dawa nne ndani ya kile kidonge. Mgonjwa akianza kutumia kile kidonge, kimantiki kama amegundulika mapema mambo yanakuwa sawa. Yaani kama amechelewa kugundulika, ndio kule kunaweza kumpelekea madhara ya aina mbalimbali kama kupelekea kifo na vitu vingine. So tunapokwenda sasa kwenye kifua kikuu sugu, ni kifua kikuu, ni ugonjwa wa kifua kikuu ambao kwa kawaida vimelea ni vile vile vinavyosababisha ugonjwa wa kifua kikuu, vinaitwa Mycobacterium tuberculosis, lakini tofauti yake ni kwamba vinakuwa tayari vina usugu kwa dawa mbili muhimu. Sisi tunaziita kwa kitaalamu ni cornerstone. Yaani usipokuwa na hicho, sasa tu ugali na ukiwa unakula chakula afu ukaletewa ugali hapa afu hauna mboga. Sasa mboga ndio kinachofanya ugali uwe. Sasa hata kifua kikuu, dawa zile za kifua kikuu, kuna dawa mbili zinaitwa rifampicin na isoniazid. Hizi ni dawa ambazo ni muhimili wa matibabu. Kwa nini? Kwa sababu zinaua haraka wadudu na kumsababisha mgonjwa asiwe na uwezo wa kuambukiza kwa watu wengine. Hivyo vidudu vile vikishakuwa haviwezi kutibiwa na hivi vimekuwa sugu, huyu mgonjwa tunaanza kumuita ana kifua kikuu sugu. Anagundulika kwa mtindo gani? Napo kwa njia ambazo zipo, naweza nikazieleza baadaye kidogo. Lakini kikubwa tu tufupishe tu kwamba
Sawa sawa. Asante sana daktari, na nadhani wakati mwingine tutakuita tuje tuzungumzie huu ugonjwa wa kifua kikuu kwa mapana zaidi na watu waweze kujua ni namna gani pia wanaweza kuepuka.
Kwa mapana yake.
Lakini hapo umetueleza kwamba mpango ni kupunguza vifo kwa 75% ifikapo mwaka 2030 au 35.
30.
Ni vitu gani ambavyo mnafanya ili kusapoti huu mkakati wenu uweze kukamilika?
Cha kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba tunawatambua wagonjwa kupitia kwenye makundi maalum. Tuna makundi maalum ambayo yanasema ni ya kipaumbele. Kundi la kwanza ni wagonjwa wanaoishi na of course tuseme wale wenye kinga iliyopungua, hiyo kwa sababu yoyote ile, aidha kuwa na lishe duni, kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuwa na kisukari, watoto chini ya miaka 5, wale wanaojihusisha na uchimbaji wa madini au migodi. Hii inajumuisha madini, michanga na kokoto kwa sababu ya kuvuta ile vumbi, kusababisha mapafu yanaharibika. Lakini kuna makundi maalum ya wavuvi ambao kimantiki ufikiaji wa huduma za afya unakuwa ni changamoto, alafu na mazingira wanaofanya kazi na makundi mengine. Sasa haya makundi tunasema ni maalum kwa sababu hata viwango vya ugonjwa wa kifua kikuu katika maeneo hayo ni mkubwa. Kikubwa kama nchi tumeweka mikakati mahususi ya kuweza kufikia haya makundi. Lakini la pili, kutumia njia za kisasa za ugunduzi wa kifua kikuu. Mojawapo nimezungumza awali kwamba kutumia vinasaba hivi, upimaji wa vinasaba ambao unachukua muda mfupi ndani ya masaa mawili matatu. Sasa hili liwekwe sawa kwamba ni kweli mashine inaweza kugundua vimelea hivi ndani ya masaa mawili au matatu, lakini inategemea na mgonjwa amepeleka sampuli wakati gani. Hivyo majibu yanaweza katoka siku hiyo au siku ya kesho yake. Lakini kile kitendo tu cha kuweza kugundua vimelea hivi kwa wakati mfupi alafu na kumweka mgonjwa kwenye matibabu kinasaidia sana kupunguza maambukizi. La tatu ni kuhakikisha kwamba wagonjwa wote ambao wanagundulika kuwa na kifua kikuu wanawekwa kwenye tiba na wanasimamiwa ili waweze kumaliza. Katika hili mwanzoni tulikuwa tunatumia vituo vya afya, vituo vya kutolea huduma za afya katika kusimamia wagonjwa kutumia dawa. Lakini sasa hivi jamii imeshajengewa uwezo, wanafahamu. Tumewakasimisha jukumu la kuwasimamia wagonjwa wanaogundulika na kifua kikuu kutumia dawa hizi kwa mapema. Lakini la mwisho ni kutoa elimu ya afya. Kuendelea kutoa elimu ya afya kama ambavyo tunafanya sasa hivi.
Sawa sawa, kwa sababu ya muda wetu pia labda umweleze sasa mtazamaji maadhimisho haya yanaanza lini na yanafanyika wapi hapa Tanzania na kauli mbiu ni ipi?
Asante sana. Asante sana. Kila tarehe 24 mwezi wa 3 kila mwaka dunia imekuwa ikiadhimisha siku ya kifua kikuu duniani. Na hii chimbuko lake ni dogo tu, kwamba ukisoma hata kwenye vitabu vya Mungu ugonjwa huu ulikuwa unaitwa wa kukonda, ulianza miaka hiyo. Lakini kuna mwanasayansi anaitwa Robert Koch aligundua vimelea vinavyosababisha ugonjwa huu mwaka 1882 tarehe 24 mwezi Machi. Hivyo siku ya kuadhimisha kifua kikuu duniani huwa inaadhimishwa tarehe hii kukumbuka ile siku ambapo dunia ilitambua mdudu anayesababisha ugonjwa wa kukonda na wakaanza kuhangaika kutafuta dawa, na dawa za kutibu kama nilivyosema awali zilipatikanika mwaka 1952. Sasa siku hii kwa nini huwa inaadhimishwa? Inaadhimishwa lengo kubwa likiwa ni kupeleka ujumbe kwa jamii kwamba TB ipo, lakini pamoja na kwamba ipo, ujitokeze, upimwe, uanze matibabu, uzuie watu wengine wasiugue. Kwa mwaka huu siku ya kifua kikuu duniani itaadhimishwa mkoani Tanga katika viwanja vile vya Tangamano, na Mheshimiwa Waziri wa Afya Ummy Mwalimu atakuwa mgeni rasmi katika siku hiyo. Lakini sisi tumeweka maadhimisho ya kifua kikuu, siku ya kifua kikuu duniani isiwe ni siku ya jukwaani. Tulishaanza na tunaanza kesho. Of course tulishaanza kuhamasisha jamii kwamba kila mikoa ihakikishe inaweka mikakati ya kuweza kutoa elimu kupitia vyombo vya habari, redio, televisions na namna yote ile, na wagonjwa wahamasike wakapime. Hivyo kuna mikakati ambayo imewekwa, kila mkoa umeweka utaratibu wake ambao utafanya shughuli. Kauli mbiu ya siku ya kifua kikuu duniani inaitwa Okoa Maisha, Wekeza katika kutokomeza kifua kikuu nchini. Okoa maisha, wekeza.
Wekeza.
Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyosema, ugonjwa ni wa muda mrefu. Kusipokuwa na rasilimali, aidha fedha au watu, vita hii ya kupambana na kifua kikuu pamoja na magonjwa mengine ya HIV, malaria na vitu vingine hivi inaweza ikawa ni ngumu sana. Hivyo dunia inahamasisha kila nchi ihakikishe inawekeza, inatenga fedha au watumishi na rasilimali nyingine ambazo zinaweza zikasaidia kuhakikisha kwamba wagonjwa wanapatikana ili kuweza kuibua wagonjwa na kuweka kwenye matibabu. Uzuri ni kwamba matibabu haya ni bure. Tunaposema bure, na tayari serikali imeshalipia.
Shalipia.
Yeah, tunashukuru sana. Wagonjwa hawa hata wakisema wanatumia gharama kupata matibabu, lakini si katika eneo la upimaji wa kifua kikuu, si katika eneo la dawa. Yeah, hilo ndo kubwa.
Wito wako kwa wananchi kuelekea hiyo siku ambayo inaanza kesho mpaka siku tarehe 24.
Ya kimantiki, wito wangu mkubwa ni kwamba jamii ihamasike wakati tunasikia habari ya ugonjwa wa kifua kikuu nchini na duniani. Tukizipata hizi taarifa, jamii ihamasike kwenda kupima. Zamani tulikuwa tunazungumza haya makundi ambayo nimeyasema maalum haya, hata usipokuwa na dalili za kifua kikuu ukasema kila mwaka niwe nafanya angalau hata mara moja tu check up ya kifua kikuu. Nenda kwa mtaalamu wa afya, mwambie tu nimekuja kufanya check up ya kifua kikuu, ili mtaalamu asianze kuhangaika kuuliza mguu unauma. Direct, jamani, mimi nimekuja kufanya check up, nina tatizo la sukari, najua hiki ni kiashiria cha mimi kupata ugonjwa, au mimi nina maambukizi ya virusi vya ukimwi, naomba kufanya check up. Mimi ninafanya kazi za kuchimba migodi, nimekuja kufanya check up. Hiyo itasaidia sana jamii nyingi kuhamasika. Lakini kikubwa kingine, kuna mpango ambao ulikuwepo tangu zamani wa kutoa tiba kinga, tunaweza TB preventive therapy, tiba kinga kwa makundi maalum ya hasa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi pamoja na watoto chini ya miaka 5 ambao walishaishi na mgonjwa aliyegundulika kwamba ana kifua kikuu. Hawa wanapata tiba kinga ili kuwazuia wasiweze kupata TB siku za baadaye. Hivyo tunahamasisha makundi hayo niliyoyataja yaone kwamba wanaposhauriwa kutumia hizi dawa Dawa hizi hazina madhara, zinasaidia na mwisho wa siku zinapunguza maambukizi ya kifua kikuu katika jamii.
Sasa asante sana daktari, na kama ambavyo nimesema awali kwamba tutakuita tena siku nyingine, kwa sababu leo tumezungumza mikakati ya wizara, tumezungumza maadhimisho, lakini hatujauzungumza ugonjwa wenyewe, ili mwananchi ambaye anatutazama pia aweze kupata faida na kujua namna gani anaweza kujikinga, ajue dalili zake. Na hapo umesema kwamba watu ambao wamewahi kuishi na mgonjwa wa kifua kikuu wanapatiwa dawa, wajue kwa nini mimi ninakunywa wakati sijawahi kuugua.
Yeah.
Tutakuita tena siku nyingine. Kwa leo
Na pia Mariam, tunasema kwamba kifua kikuu na ukoma. Sasa nadhani pia na yenyewe hii ni nani yake, ina nafasi yake
Yeah.
Ndio.
wakati mwingine, kwa sababu mtu anaweza kusema kuna uhusiano gani kati ya hii na ukoma.
Kifua kikuu na ukoma.
Yes, nadhani wakati mwingine daktari tutakuita hapa ili tuje tuzungumze kwa upana wake tena.
Yeah.
Tunakushukuru, nawashukuruni sana ndugu watangazaji Mariam na Lucas kwa kutualika katika studio hizi tuweze angalau kusema machache, na tunashukuru kwa mwaliko.
Asante. Yes. Kweli.
Asante sana.
Asante sana, tufikishie salamu zetu wizarani huko.
Salamu zimefika.
Asante mtazamaji kwa kuwa nasi tangu saa 1 asubuhi mpaka sasa, ikiwa dakika kadhaa zimekwisha kuondoka tangu imetimia saa 3 kamili asubuhi. Kesho tena tutakuwepo hapa asubuhi, usiache kututazama. Mimi naitwa Mariam Matundu, mwenzangu ni Lucas Godwin Kitambi. Tumekuwa hapa na tunakutakia siku njema.